Welcome back. Thank you for staying with us. Now, President Uhuru Kenyatta was among mourners who joined family and friends at the Kirwara Boys High School in Gatanga during the funeral of the mother of former Gatanga Member of Parliament Peter Kenneth, Rahab Wambui. As the leaders eulogized the late, opposition leader Raila Odinga asked President Uhuru Kenyatta to consider appointing former presidential candidate Peter Kenneth to a government position. Our reporter Stanley Mbichu was there.
The late Rahab Wambui Muhoni died at the age of 86 on Thursday morning after a long illness at the Aga Khan Hospital in Nairobi, where she was receiving treatment since December last year. President Uhuru Kenyatta leading the political class here to pay tribute to the late.
I thank the Lord. The other year she has been with me, and I know that she's in a better place now.
Mom not only gave me life, she actively shaped it. Her heart and indeed her life was my classroom. I would like to reflect on some of the decisions that she made that I believe have shaped me into who I am today.
Parents are important because when we are young and feeble, they take care of us. And their only expectation is when they get old and feeble, we reciprocate and take care of them. I want to thank the family of Peter Kenneth because we have the history and we know that the mother suffered for quite a number of years, close to 18 years. Those are nearly the same number of years which the mother took care of Peter Kenneth.
Pole sana, ndugu. Losing a relative and more so a mother can be very devastating. More so when she went through a lot of pain and stayed in the ICU for 7 months. That is a long time to be in hospital under very difficult circumstances.
Tunajua vile nyinyi mnahisi wakati huu. Tumekuja kuwafariji kwa kupoteza Mama Rahab ambaye amelewa huyu kijana Muthungu wa Gatanga, na wakamwelea mpaka umeona amekuwa muungwana kabisa.
Yangu ya kwanza ni kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu tena kwa ndugu yetu Peter Kenneth na familia yote, toka kwangu na familia yangu, na pia kwa niaba ya Wakenya wengi ambao umewahi muda kwa muda kuwa mmeingiana pamoja na wao.
Leaders acknowledged the one-time presidential aspirant Peter Kenneth, urging President Kenyatta to accord him a government position. The war on graft also took center stage.
Kenya is our motherland. We live in our motherland. And therefore, when we are talking about our nation, Kenya, we are talking about our mother. Therefore, when we are messing around with Kenya, it's like messing around with our mothers. And we have a responsibility of making sure that in the same version that we take care of our mothers, we also take care of our motherland.
Rais wetu, mambo kweli ni magumu na una mzigo, una kazi ngumu, na yakiwa hivyo, mimi nazidi kusema tu, Peter Kenneth, wakati mambo yalikuwa magumu, mama yake alitoa makucha. Sasa mimi nakuhakikishia tuko na wewe, mambo ni magumu, wewe zidi kutoa pingu.
Mheshimiwa Rais, wewe kama kiongozi wetu wa taifa, mimi nataka nikuhakikishie kwamba yale ulianzisha 2013 ya kuleta Wakenya pamoja, ambayo umeendeleza 2018 kuleta Wakenya pamoja, sisi wote tutasimama kidete na wewe kuhakikisha ya kwamba Kenya hii inawacha siasa ya ukabila na chuki na ugomvi na propaganda na fitina, Inakuwa ni Kenya ya umoja, Kenya ya watu kushirikiana na Kenya ya maendeleo.
Huyu Peter Kenneth anajua mambo ya ungwana, tabia yake, vile yeye anajichukua, vile anafanya kazi yake, anafanya kwa usahihi. Tena vile vile unaona vile anajivisha, anakuwa kama mzungu, anapema mambo safi. Kwa hivyo rais, huyu mtu nataka na apewe kazi ya kufanya.
Miss Muhoni was one time a deacon at the PCEA Bahati Matthias Church in Nairobi. She was laid to rest at her home in Kirwara, Gatanga sub-county.